Ndivyo hali ilivyokuwa katika mkutano wa walimu wakuu kwenye ukumbi wa Sheikh Zayed Mombasa, baada ya swala la kuongezwa kwa ada ya wanachama kugusiwa na mwenyekiti wao. Vita vya maneno vilizuka miongoni mwa walimu, huku wengine wakirusha viti kuonyesha ghadhabu yao kuhusu wazo la kuongezwa kwa ada hiyo. Ilimlazimu mwenyekiti Shem Ndolo kukatiza hotuba yake na kutorokea eneo salama. Utata ulianza pale mwenyekiti huyo aliposema kuwa ada ya wanachama imeongezwa kutoka shilingi 100 hadi 500.
500 shillings has been started in January this year from 100 previously used. Where is this 500 going when we are paying 600,000 as subscription fee for this conference?
Aidha, walimshutumu mwenyekiti wao kwa kufika umri wa kustaafu na ilhali haondoki, wakisisitiza kuwa ni sharti wafanye uchaguzi kutafuta maafisa wapya wa chama kabla ya kongamano hilo kuisha.
Tunataka mtu mwenye bado ako service, bado anaendelea kufunza, ndio achaguliwe awe mwenyekiti. Kama mtu ameretire, awe ameretire hata katika uongozi ya association wetu.
Hata hivyo, akizungumza baada ya vurumai hizo, Ndolo amesema kuwa ghasia hizo zilipangwa na watu ambao wanataka kuingia mamlakani kwa lazima.
I think it was a planned thing, which I believe I had in mind, because certain people said KEPSA cannot be an island enjoying peace, yet KNUT, people riot. KEPSA, the last time they were here, there was riot. So they said they had to cause chaos.
Vuta nikuvute hii ikiendelea kushuhudiwa kati ya walimu, wanasisitiza kuwa hadi pale mwenyekiti atakapobanduka mamlakani ili chama kiweze kuwa imara. Asha Bekidusa, Citizen Nipashe, Mombasa.